Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa, na kukaribisha sana kwa kipindi hiki Uweponi mwa Bwana. Jina langu naitwa Reverend Mark Thokilo na Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Napenda wakati huu tukaweze kubarikiwa pamoja na neno la Mungu kutoka katika waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza hadi ule wa tano na tukajifundishe mambo machache kuhusu kuwa baraka kwa wengine. Na maandiko yanasema hivi: mzee kwa Gayo mpenzi ni mpendaye kwa kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendao au ndugu na hao wageni nao. Bwana Yesu, tunapotafakari neno hili, naomba unene nasi, kajenge maisha ya mtu, katuinue na utuelekeze kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Katika maandiko haya ambayo tumesoma, tunamuona mzee ambaye anajiita mzee na jina lake alikuwa ni Yohana. Yohana akiwa mzee anaandika waraka kwa Gayo. Gayo alikuwa ni mtoto wake katika imani. Linalogusa moyo wangu ni vile katika maneno haya machache ya ushauri tunamuona Yohana akiwa na tamanio la kuwa baraka kwa Gayo mtoto wake. Ndugu mpendwa, Mungu ananiita, Mungu anakuita na Mungu anatuita tuwe baraka kwa wengine. Tunaishi katika dunia ambayo imejawa na wivu, dunia ambayo imejawa na vita, dunia ambayo hatufurahii mafanikio ya wengine. Je, unapoona mwingine amepata promotion unafurahia ama unapanga njama ya kumleta chini? Unapoona mtoto wa jirani ameitwa shule nzuri, je, unafurahia ama unapanga kumharibia ili asiendelee? Wako watu ambao wanakosa usingizi kwa ajili ya mafanikio ya wengine. Nashukuru Mungu kwa sababu Yohana yeye alitakia wengine mema. Yohana alikuwa baraka kwa Gayo. Ni vipi tunavyoweza kuwa baraka kwa wengine? Tukifata mfano wa Yohana. Jambo la kwanza, unaposoma mstari wa kwanza utaona kwamba Yohana anakuwa baraka kwa Gayo kwa sababu alipenda kwa kweli. Anasema mpenzi ni mpendaye katika kweli. Ndugu wapendwa katika Bwana, tuwe baraka kwa wengine kwa kupenda wengine kwa kweli, kama vile Yohana anavyodhihirisha upendo wake kwa Gayo kwa kweli. Mungu akusaidie uwe baraka kwa jirani yako kwa kweli, uwe baraka kwa kupenda wengine kwa kweli, majirani walio mbali, walio na karibu. Let's love others in truth because this is a great way of us being a blessing to others. Mungu anatuita la pili, tuwe baraka kwa wengine kwa kuombea wengine mema. Mstari ule wa pili unasema hivi ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Je, mimi ninaombea wengine mema? Yohana anakuwa baraka kwa Gayo kwa sababu alimwombea na kumtakia mema. Mara nyingi tuko katika dunia ambayo watu wanatakiana wengine mabaya. Mwingine anaona pona jirani yake amenunua gari, anatamani kwenda kulitemea mate. Anapoenda mwingine, anapoona mwingine amepiga hatua, anatamani aende chini. Mungu anatuita tuwe baraka kwa wengine kwa kuombea wengine mema. Unapoongea ombea wengine mema, mema pia yatakuja kwako. Jambo la tatu kuhusu kuwa baraka kwa wengine tunalojifundisha kutoka kwa Yohana anavyofanya kwa ajili ya mtoto wake Gayo katika imani ni kufurahishwa na mafanikio ya wengine. Mstari wa tatu unasema hivi: maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. John rejoiced in the success. He rejoiced in the testimony of the milestones of his son in the Lord called Gaius. Do you rejoice in the success of others or do you frown at the news of the success of others? Je, unafurahishwa na ushuhuda wa mafanikio ya wengine? Unafurahishwa na mafanikio ya watoto wa jirani? Unafanikiwa na mafanikio ya mwenzako katika biashara? Wakristo, Mungu anatuita tusikose usingizi, tusikasirishwe, tusijaribu kupiga vita wengine wanapofanikiwa, Bali tufurahie mafanikio ya wengine, kama vile Yohana anapopata ushuhuda wa mafanikio ya Gayo, he rejoices in that. Na njia ya nne na ya mwisho ya jinsi ya kuwa baraka kwa wengine ni kushauri na kutia wengine moyo. Ukisoma mstari wa 5 hadi ule wa 8, tunamuona Yohana akimshauri Gayo vile anavyoweza kuenenda na kuendelea kufanikiwa zaidi katika maisha yake na katika huduma yake. When we are able to be a blessing to others, when we are ready and committed to giving them counsel, to guide them by being destiny helpers to others, Mungu atutie moyo na atusaidie tukaweze kushauri wengine, tuelekeze wengine katika baraka ya mafanikio, tuwe baraka kwa kila mmoja. Kama umeajiriwa kazini, Mungu akusaidie, shauri wengine, tia wengine moyo, be a destiny helper, shikilia wengine, uwaelekeze katika hatua ya mafanikio. Tunapofanya hivi, imani na Ukristo unaonekana ndani yetu. Mungu akubariki, Mungu anibariki na tusaidie tuwe baraka kwa wengine, kwa kupenda wengine kwa kweli, kwa kuombea wengine moyo, kwa kufurahishwa na mafanikio ya wengine, na kwa kushauri na kutia wengine moyo. Na unapofanya hivyo, Mungu afungue njia zako na akakutenda mema, akubariki na akuinulie wengine watakaosimama na wewe na jamii yako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Thank you.